Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Wogo bane, mi wananiita Robby, the PV Public Voice. That is my name. Lakini ukiongeza _27, that is my IG name. Unaweza ukanifollow kupata updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Hii ni PowerPoint kutokea Taarifa Afrika TV, na leo nipo na issue fulani hivi ambayo wewe lazima uifahamu bana, au sio? Tunazungumzia mpira. Watu wa zamani mpira waliuona ni kama uni fulani hivi ambao sasa hivi wale walikuwa ni vijana, sasa hivi ni wazee wetu, lakini vijana wa siku hizi wenyewe wanachukulia mpira kwamba ni bonge moja la ajira ambalo limewapa watu opportunity ya kufanya vitu vingi sana. Mbwana Samatta ni moja kati ya mabilionea ambao wanapatikana hapa hapa mjini Bongo, Dar es Salaam 255, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Sasa tukiwaga tuko uwanjani, kuna watu wengi sana. Kuna washabiki kazi yao ni kushabikia na kupiga shangwe, lakini pia kuna washikaji ambao wanacheza. Nazungumzia wachezaji, kazi yao ni kucheza na kutuburudisha. Marefari kazi yao ni kutafsiri zile sheria 12 by the way za mpira wa miguu, lakini pia kuna washikaji fulani hivi ambao kazi zao wenyewe ni kutafsiri ule mpira. Yaani kama wangekuwa ni kwenye movie tungewaita ma DJs mzee wangu, lakini huku tunaita makomenta. Ni washikaji fulani hivi ambao wanafanya poa sana. Leo niko na vichwa vitatu ambavyo vina represent ardhi yetu hii ambavyo vinafanya poa sana kwenye new generation bana, au sio? Niko na mtu mzima wanamuita Baraka Mpenja all the way kutokea Mpenja Media, ni CEO wa pale, lakini pia ni mfanyakazi wa Azam TV. Kuna mshikaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Gharib Mzinga, moja kati ya kichwa ambacho kinafanya poa sana. Mshikaji naye amekula zake shavu pale Azam TV, anafanya vitu ambavyo vina make sense. Kuna mshikaji anaitwa Upete. Unamfahamu mshikaji? Moja kati ya washikaji ambao tumewasikia sana kwenye kombe la dunia DStv. Usipolipia mzee wangu unaseleleka na sauti ya umshikaji bana. Hivyo ni vichwa vitatu ambavyo vinafanya poa sana. Wewe ni nani kwako namba 1, namba 2, namba 3 katika hii sekta mzee wangu? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Robby, that is my IG name. Unaweza ukanifollow kupitia huko, lakini utaongeza _27. Niko na mtu mzima Jaydanshined ambaye ananifanya mimi niweze kuonekana na unyama huu hapa. Logo ni kali, inafahamika kwa jina Taarifa Afrika TV. Sisi maunyama ndo nyumbani kwetu, tunafanya vitu fulani hivi ambavyo vina make sense. Kaa nasi YouTube uweze kupata zile updates zote ambazo tunakuwa tunasanua sound bana, au sio? You already know, and this is how we do, this is how we live. Next time, bye bye, ciao.